Nimekutana na ndoa nzuri, lakini pia nimekutana na ndoa ambazo zipo kwenye mashaka.
Na mwingine anaingia kwenye ndoa haelewi. Yaani mpaka kuna muda anajiuliza, hivi niliingiaje? Nilikuwa niko tayari au sikuwa tayari?
Kwa kuna vitu siwezi kufanya labda mpaka niolewe.
Ameshaolewa, mwanaume anatamani asifanye kazi.
Kuna vitu hawakuviweka mezani mapema.
Wapenzi watazamaji wa mitandao yetu ya Mbughi TV, karibuni katika kipindi chetu cha leo. Tunataka kuangazia mambo ya mahusiano, mambo ya jamii, ni mambo ya familia, haya ni mambo ya ndoa. Tutazungumza, tutapeana uzoefu ili tuweze kunasua na pengine kuwasaidia watu mbalimbali ambao wamekutana na mkwamo katika mahusiano yao. Tuko na mwenzangu hapa, dada Esther, yeye ni mdau katika mambo ya jamii, mambo ya ushauri nasaha, anajihusisha. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ana uzoefu nayo na pengine mengine ameyaona, kwa sababu hata yeye ni mwanandoa. Kwa tutapata kuona ni namna gani pengine ya, watu wanakutana na changamoto mbalimbali na wengine tuwape majibu, au pengine katika kushare, basi yule atakayekuwa anasikia anaweza kaona hilo ni jibu katika mambo yake. Karibu dada Esther katika kipindi chetu hiki cha ushauri nasaha au counseling session.
Asante.
Asante sana. Kwa kwanza, labda tu nafikiri halitakuwa jambo geni kwako na pia kwa mtazamaji wetu.
Ndio.
Najua ndoa inazungumzwa kwa namna tofauti. Wapo wengine ndo wameingia leo.
Ndio.
Wapo wengine wana plani kuingia kesho.
Yes.
Wapo wengine kwenye ndoa wameshadumu miaka ni mingi, naweza kawa mmoja, wengine sasa mpaka wanajubilei za miaka 25, wengine 70, wengine wamesahau kabisa.
Mingi. 30. Yes.
Basi sasa matokeo ya hizi ndoa yapo matarajio, upo uhalisia na wengine bado wanasikia sikia, na tunaweza tukazungumza kidogo ili basi tuone labda pengine na kuaje.
Ndio.
Wewe kwa uzoefu wako unalo lipi la kuchangia?
Ndio.
Umekutana na ndoa za namna gani?
Kwa kweli mimi kwa uzoefu wangu nimekutana na ndoa nzuri, lakini pia nimekutana na ndoa ambazo zipo kwenye mashaka.
Sawa.
Yaani ni kama watu hawaelewi kwa nini wapo hapo. Lakini pia nimekutana na watu ambao wana mtazamo mzuri sana kuhusu ndoa, lakini bado hawajaingia. Na kufupisha tu, labda naweza nikasema kwa sababu hata mimi matarajio yangu yalikuwa ni ndoa nzuri, na bado matarajio yangu ni kukutana na ndoa nzuri, na ndo focus yangu iko sana huko.
Okay.
Natafuta sana wale watu ambao wamevuka at least miaka 25 ya ndoa ili niweze kujifunza, yes, yeah, niweze kujifunza.
Upate uzoefu. Okay.
Na kukaa kwangu na wao kidogo kumenipa taswira au picha tofauti ya habari ya ndoa ambayo tayari mtu sasa unajikuta upo ndani, namna ya kuendesha mambo na maisha ya kila siku. Kwa hiyo ni swala la mtazamo wa mtu binafsi.
Juu ya ndoa gani?
Yes.
Labda tujikite hapa ili tumsaidie mtazamaji na sisi wenyewe na jamii kwa ujumla.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mpaka tunaleta hii mada hapa kama mazungumzo, manake kuna mkwamo, kuna shida.
Shida. Kuna shida.
Tujikite hapo, kuna shida kidogo. Wapo watu dada Esther,
Ndio.
walisikia kuhusu ndoa na wakatamani, na pengine kadiri ya nature zetu lazima tufike muda tukae watu wawili tuoane, na tunaaminishwa ndoa mnakuwa kitu kimoja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo walikuwa na matarajio yao.
Ndio.
Wanapoingia kwenye ndoa, wengine wanapigwa taharuki ghafla.
Yes.
Yaani kila alichokuwa amekikusudia sio hicho.
Ndio.
Na mwingine anaingia kwenye ndoa, oh, good luck, anakutana na kila alichokikusudia na pengine zaidi ya matarajio yake.
Ndio.
Na mwingine anaingia kwenye ndoa haelewi. Yaani mpaka kuna muda anajiuliza, hivi niliingiaje? Nilikuwa niko tayari au sikuwa tayari? Sasa mimi kwa upande wangu Labda naweza kusema yapo mambo kadhaa ambayo labda pengine ninaweza nimeyabaini.
Ndio.
Wengine wanaingia kwenye ndoa wakiwa tayari hawakuandaliwa. Natolea mfano hasa kwa maisha ya siku hizi.
Maandalizi.
Kijana huyu alizaliwa, baada ya kuzaliwa akaingia shuleni, na shule za siku hizi tunaanza nasari.
Ndio.
Uko busy toka nasari, unaenda hapo, kirudi nyumbani tuition, umewekewa mwalimu hapo.
Yes.
Unatoka pale unaenda primary
Ndio.
standard 1 mpaka standard 7 ni tuition na shule, shule na wewe.
Ndio.
Ukitoka pale unaingia form 4, umeshamaliza O level.
Ndio. Yes.
Unatoka pale form 6 umeshamaliza tayari miaka 18 20 hapo umeshafika.
Advance. Ndio. Ndio.
Mungu akikujalia umeunga mpaka chuo kikuu tayari miaka 25 unaenda kuoa na utaungana na mimi ili uishi vizuri, maana yake ni malezi.
Ndio. Ndio. Yes.
Huyu mtoto aliyapata malezi ya kitaaluma kwa ajili ya kufaulu mitihani.
Two.
Hakupata malezi ya kukaa na bibi, kukaa na baba, kuona baba anafanya nini katika ndoa yake na majukumu yake, na mama anafanya nini katika ndoa yake na majukumu yake.
Yes.
Anajikuta amesha kutana na hilo jambo. Kwa anaweza akakutana na mwenzake pia wa namna hiyo.
Ndio.
Wale watu wanapofika kwenye ndoa inakuwa ni taharuki.
Yes.
Yaani uhalisia wenyewe wanajikuta waliingia kwa sababu ya hisia, si kwa sababu ya yale matarajio.
Wote hawauelewi. Yes.
Labda tuseme hivi, wewe kwa hilo unalolisema, nini kifanyike?
Maandalizi. Okay.
Nini kifanyike?
Kwanza hapo ni wala sija kukatisha, niendeleze hapo.
Mm, mm, mm,
Kuna shida moja ya kwanza ambayo wengi sana kutokana na hiko ambako umekielezea tumepitia au tunapitia na tunaendelea kupitia, ni ishu ya maandalizi binafsi.
mm, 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 mm,
Ni kweli, kwa sababu ndo muundo ambavyo unaendelezwa wa elimu na upo hivyo.
mm, mm,
Hata mimi leo mtoto wangu ataenda shuleni, yani system bado ni ile ile.
mm,
Kwa sasa ni swala la kujitizama binafsi kwamba mimi wito wangu labda ni nini?
mm,
Ni ndoa, nimekubali.
mm, mm, mm,
Baada ya kugundua kwamba wito wangu ni ndoa, sasa niwe na maandalizi yangu binafsi.
mm. Oh, aha, kwa hiyo okay.
Hiyo kitu ndo wengi hatufanyi. Yani niko tayari kuolewa, yani ile self evaluation, niko tayari kuolewa.
Mm,
Nani ana influence mimi kuolewa? Ni pressure za umri ambazo huko nje ya jamii yangu zinanipa, au ni mimi mwenyewe, au ni wito wangu, au ni mawazo yangu, au ni kama ka system, labda nikishamaliza labda shule point inayofuata ni kuolewa, au nimemaliza shule nimepata kazi, basi jamii jinsi ilivyojitengeneza niolewe.
niolewe.
Kwa hiyo unakuta, au labda ni dini inaniambia niingie kwenye ndoa kwa sababu ndiko nitapata labda watoto, yani ile pressure kwamba ukiolewa labda ndo utafanya moja mbili tatu. Kwa hiyo kuna vitu siwezi kufanya labda mpaka niolewe. Kwa hiyo unakuta ile self preparation ya mtu binafsi kwamba niko tayari kuolewa.
Maandalizi umeyakosa. Mm, mm,
Je, nikishaolewa nabeba wajibu gani? Nabeba majukumu gani? Na hapo ndipo inakuja ile swala la expectation ulikuwa unaliongelea.
okay. Mm,
Kwa hiyo mimi na expect nini? Kama nimejiandaa vizuri, maana yake kuna vitu nitavi expect vingi sana kutokea kwa upande wangu mimi kabla sijamwangalia mwenzangu.
mm, okay.
From there itakuwa rahisi sana kumwelewa ambaye ananioa au ambaye nimeolewa naye.
Hili jambo ni kubwa, ni kubwa sana kwamba kabla ya kufuata mfumo wenyewe, wewe baada ya kugundua kwamba ajenda yangu au tu, nimesema ajenda kwa lugha nyepesi, lakini basi tuseme ni kipaji changu au wito wangu, mimi ninatakiwa nitaoa, mimi nitakuwa baba wa familia, mimi nitakuwa mke wa mtu, mimi nitakuwa mama wa familia.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Au nitaolewa. Yes. Yes. Yes.
Hiyo ndiyo ndoto yangu.
Na kidogo.
Nilipaswa nifanye nini? Nijiandae, nijiandae, naingiaje, nikiwaje, nisiingie tu abruptly.
Yes. Yes. Na ndo kuna kale.
Na ndicho nachokisema sasa hivi kwamba vijana wengi wamejikuta tunaenda kuoa na wanachanganya hisia ile ya mabadiliko ya kimaumbile, anadhani ndilo hitaji la kuoa, kuwa na hitaji la sekunde kadhaa, na anaingia yuko kwenye ndoa, anashtuka.
Yes. Yes. Good. Yes. Aha. Na anajikuta ni kitu ambacho sio tena cha muhimu, kwa sababu mwisho wa siku ndoa itaendeshwa na vitu vingine kabisa.
Mm,
Sio hivyo ambavyo yeye alikuwa akili yake ameenda nalo.
Mm.
Yeah.
Hebu ona sasa ni vijana kiasi gani, kundi kiasi gani ni kweli hawajapata huo muda wa kujiandaa, kwa sababu kwa kweli kama nilivyokuambia, kwa mfumo tunaoishi wa sasa hivi wazazi wako bize, wako bize kutafuta pesa, wako bize kutafuta fedha za hawa vijana, tunawapa pocket money na vitu vingi kama hivyo.
Yes. Wako busy sana. Ndio. Ndio.
Ni kama wao wataishi kambingu fulani tofauti na sisi. Ghafla hatukuandaa kuhusu kuoa, hatukuandaa kuwa baba, hatukumwandaa kuhusu kuolewa, hatukumwandaa kuwa mama.
Au kuelewa. Yes. Ndio. Na
Wanajikuta wameshafika kwenye ndoa hapo, hawakuwa na malengo.
ndio.
Na ni kweli lazima ilete taharuki.
Yes. Nataka nikumbushe kale ka sentence, nadhani unakaona, ni kwa sababu ya watu wanajaribu kuona, yani macho yao wanaona.
Mm, mm, mm,
Anasema sio kila mwanaume ni baba au sio kila mwanamke ni mama.
mm, mm,
Wanaongeza pointi ya maandalizi, yaani wanakuja kugundua mwanamke ameshapata mtoto, lakini baada ya kupata mtoto wanagundua ile nafasi ya umama inakwaya.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo maandalizi ya kuwa mama unakwaya.
mm,
Kwa hiyo kuna vitu vingine wana expect wewe kama mama utavifanya, labda havifanywi tena.
mm,
Watu wanaitwa mume, lakini wanasema sio kila mwanamume ni mume.
mm, mm,
Kwa hiyo unaweza ukaelewa, lakini kumbuka huyu ni kaka ambaye tayari ameshaoa, yani ameshakuwa mume, lakini bado anabebeshwa hilo neno kwamba sio kila mwanaume ni mume, though ameshaoa.
mm, mm, baba.
Kwa hiyo shida inakuja kwamba hajajiandaa kuwa mume ikiwa yeye ni mwanaume.
Mm, mm. Sasa dada Esther, hilo ni jambo moja la vijana kuto kujiandaa na zile ndoto zao na ajenda yao na wito wao.
Yes. Yes. Ndio.
Kitu gani kingine unafikiri kinaweza kuwa kinachangia hizi taharuki tunazokutana nazo sasa hivi?
Ndio.
Kwa sababu ni kubwa sana kwenye ndoa. Je, tunasemaje kuhusu wazazi? Kwa sababu watu wengi tumejikuta tuko kwenye hako kaeneo, ila hatujataka kuingia kwa ndani kuona tumefikaje hapa.
Ndio.
Tumesema kama ulivyosema hapo nabainisha ni kwamba kule kujitambua, umekuwa na ajenda kwamba mimi nategemea kuwa na hiki, kwa hiyo nijiandae.
Ndio. Yes.
Kitu kingine kinaweza kuchangia ni nini?
Kitu kingine ambacho kinaweza kikawa kimepelekea ni wanasema kuto maelewano.
Mm. Maelewano.
Watu hawazungumzi, yani watu hawaongei.
Mm. Mm.
Sasa nowadays tunagundua yani watu ndo washaoana tayari wameingia kwenye ndoa, afu ndo wanakuta yale mazungumzo sasa, na sio mazungumzo, yani it's like sasa maamuzi yashafanywa kwamba Mr.
Mm. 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 Mm.
Baraka ameoa labda Daniela, Daniela anafanya kazi Moshi, Mr.
Mm. Mm. Mhm.
Baraka anafanya kazi Dar es Salaam.
Mhm.
Hawakuzungumza hata kabla hawajaingia kwenye ndoa.
Mm. Ah.
Sasa wameingia kwenye ndoa, ndo wanataka wazungumze labda habari ya kazi, kwamba sasa Daniela, unatakiwa uache kazi unifate mimi Dar es Salaam.
Ah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta dada ana yani, sio hapo, unanielewa?
Mm. Nakuelewa, nakuelewa.
Kuna contradiction inatokea hapo, kwa sababu kila mmoja anaona kazi yake ni muhimu, ndo imemfikisha.
Mm. Nakuelewa, nikukatishe, nishakupata. Mimi nimekutana na scenario moja, nitahifadhi majina ya watu kwa sababu ya vipindi, lakini pili tuchukue ile content kwa watu kujifunza.
Ndio. Yes. Yes.
Nimekutana na scenario moja iko hivyo, mwanamke kwa mazingira aliyolelewa na wazazi wake, kumbuka wametumia ada, pesa nini kusoma, mtoto aingie kazini.
Hardworking. Gharama. Ndio.
Kwa hiyo anakuja kuoana, hakuwajadili habari ya kazi.
Yes.
Kwa hiyo ameshaolewa, mwanaume anatamani asifanye kazi, anatamani awepo nyumbani.
Tatizo.
Mwanamke alivyolelewa toka udogo wake aliandaliwa kuajiriwa.
Hard work. Yes.
Mwanaume anataka asiajiriwe ili yeye afanye kazi. Hawakuzungumza. Naungana na wewe mazungumzo.
Mazungumzo.
Unaweza kuelewa hapo. Huyu alikuwa anaandaliwa kumwambia leo usifanye kazi, nafikiri ni rahisi.
Hawezi kukuelewa. Lakini tukiyazungumza hata kabla, tujue hata basi before hatujaoana, kuna watu wanagombana kwa sababu tu ya kukaa, yaani ile wanasema maamuzi ya kwamba tutakaa wapi baada ya ndoa.
Mm, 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 mm,
Kuna yani tu ile hawajui, kwao wanagombana tu kwamba mimi siwezi kwenda Kigoma, lakini sio kwamba watu walikuwa hawapendani, walikuwa wanapendana mpaka wamefikia hatua ya kwenda kuoana, walikuwa wanapendana, ila kuna kitu walimesa, mazungumzo.
mm, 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 mm,
Kuna vitu hawakuviweka mezani mapema ambavyo ndo uhalisia kwenye ndoa, kwa sababu ukishaingia inabidi ndo ukae tuambatane. Lakini kuambatana ndo kama tulivyokuwa tunazungumza, kuambatana sio tunaambatana mwili huu unasogezwa unaunganishwa, hapana. Tunaambatana kimawazo, kiakili, kimaamuzi. Kwa hiyo sasa kama hatujaambatana ndo hiyo contradiction inatokea. Lakini kama tukiambatana toka mwanzo kabla hatujaambatanishwa kwenye dini zetu, maana mawazo, akili zetu zinajengwa na mawasiliano.
Sawa, nimekupata.
Kwamba sisi tutakuwa na kampuni yetu, sawa bana, sisi tumeajiriwa, ili swala tunaliwekaje ili lisituathiri, tusione kwamba mbona huyu yupo mashariki. Na hapo ndiko pressure ya ndugu inakuja sasa. Ikishakuja pressure ya ndugu, anayeonekanaga ni dhaifu ni mwanamke.
Yeah, sure.
Na ndo hapo tunaona sasa migogoro imekuja mpaka imeenda viral kwamba mwanamke sasa inabidi ndo aache amfate mwanaume. Lakini unakuta mwanamke anaangalia na yupo kwa ajili ya kumsaidia mwanaume. Anawaza, je, huyu kaka ataweza kubeba ya kwangu yote? Mbona mzigo ni mzito? Kwa hiyo hapo sasa Yeah.
anasumbua.
Kwa hiyo tukiweka mawasiliano vizuri kabla, yani ule muda wa uchumba, Yes, tuvizungumze.
tutaepusha migogoro.
Tuvizungumze. Kama kuna tabia zangu ambazo huzipendi, zungumza mapema kwanza, ili hata tukiingia tu tunakumbushana.
Yes. Sawa, ninakupata. Na kuna sijui kama umeona hili jambo.
Yes.
Wakati wa uchumba watu wanakuwa na mahusiano mazuri sana.
Sana.
Ninafikiri ni mimi tu nimeona, sijui utanisaidia. Wakati wa uchumba watu utasikia maneno mengi sana, nakumisi, vitu vingi sana.
Yes.
Mara na majina lukuki, kama vile mtu alikuwa amekatiwa chungwa alafu sasa amejiandaa kula. Hatimaye sasa baadaye anakuja kukutana na kumbe alikuwa tunda lile la chungwa alilokuwa amekusudia.
Ndio.
Kunakuwa kuna taharuki.
Yes.
Kwa nini inakuwa hivyo? Kwamba wakati wa uchumba hawa watu walikuwa wana kitu fulani mpaka wanatuaminisha na wengine wanatamani wow, ingekuwaje. Lakini soon tu wameshaoana, kunakuwa kuna mabadiliko na watu kama wanapigwa butwa. Ni nini unafikiri kinakuwa hivyo?
Nadhani hiyo tunarudi pale kwenye kitu cha kwanza tulikitaja, then tukaskip mambo ya expectations, ya matarajio. Sasa kwenye matarajio tunatakiwa kama vijana wa kike na wa kiume tuweze kuiangalia kwa jicho la tatu kidogo, ili liweze kutupunguzia ile mihemko chanya au mihemko hasi ambayo tunahisi ipo au haipo. Kwa mantiki ya kwamba, labda nitoe mfano, nikiwa labda kwenye uchumba, kuna namna natamani nimsogeze huyu mchumba wangu ili niweze kufika naye kwenye hatima kubwa ya nini, ya ndoa. Kwa hiyo kuna mambo yangu fulani nitajitahidi labda nijizuie au nijifiche, nikiamini kwamba yatanisaidia kumfanya huyu njiwa wangu anisogelee au afanye maamuzi.
Asipokonyoke.
Yes. Kwa sababu labda kuna tabia fulani nimependezwa nazo, na nikijaribu kumuonyeshea moja kwa moja tabia zangu nyingi, nahisi anaweza akaniponyoka au akaondoka. Kwa sasa ile inakuja kuleta taharuki. Lakini tu labda nitoe mfano ukiwa kwenye uchumba, labda mchumba wa kiume amempigia simu binti wa kike kwamba nakuja. Kijana amefika labda eneo ambalo amemwambia binti wanakutana tu kawaida katika mazungumzo ya kawaida, lakini amewahi kufika kijana wa kiume, amefika pale kijana wa kike amechelewa labda hata masaa 4. Kaka atasubiri, dada atakuja, hakuna ugomvi utatokea hapo, kwa sababu wapo kwenye point ya kuwindana washinde. Kwa kaka atavumilia yote, lakini kaka huyu huyu na dada huyu huyu kwa tukio hilo hilo watakapoingia kwenye ndoa mambo yamechange, kwa sababu ndo uhalisia kwamba alikuwa anaweza kukusubiria masaa 3 kwa sababu wewe ndo ulikuwa focus yake kwa muda huo, lakini mlivyoingia kwenye ndoa focus imechange, sio kwa ubaya, yani ana mambo mengi ya kufanya kiasi kwamba hana muda tena wa kukusubiria wewe masaa 3 unajiandaa muende pamoja kanisani.
Kwa tukio hilo hilo.
Inawezekana focus yake ni kwa ibada. Ni swala la kumuelewa.
Kwa maana yake inabidi sasa dada uchange na wewe. Yaani kama ambavyo yeye amebadilika in a positive way, na wewe inabidi ubadilike in a positive way ili muweze tena kufanyaje kufix mambo yaende. Unakuta watu wanagombana vitu vidogo. Anaanza kufanya mfano, mbona tulivyokuwa kwenye uchumba ulikuwa unanisubiria tunaenda kanisani, na mbona unashindwa kunisubiria? Dada akielewa kwamba anashindwa kunisubiria kwa sababu nilikuwa peke yangu, sasa labda tuna watoto watatu. So you get my point? Yaani najaribu kuonyesha ile status ina change.
Nakupata.
Mlikuwa wawili, mpo watano, kuna majukumu yameongezeka. Kwa hata kwenye namna ya kufanya maamuzi huwezi kufanya tena kama mwanzo.
Nakuwa tofauti.
Kwa ni swala la expectation, tukubali kwamba expectation za uchumba, unaweza ukapewa gari ukanunuliwa na mafuta. Huku kwenye ndoa unaweza ukapewa gari na mafuta unatakiwa ujinunulie. Sio kwa ubaya, kaka ana majukumu mengi na dada naye ana majukumu mengi. Nilikuwa nakupa muda mwingi, muda wa uchumba, kwa sababu nilikuwa peke yangu.
Yeah.
Nimeingia kwenye ndoa, Mungu ametuzawadia watoto watatu. Kwa hiyo kuna namna niko na struggle kwenye namna ya kubalance ule muda. Yaani inawezekana nipo nawaza nijigawe vipi, baba watoto wangu nimpe muda, watoto niwape muda, na mambo yangu mengine labda niape muda. Kwa hiyo inawezekana nipo kwenye hiyo struggle napambana. Sasa nikikutana na namna ambayo sisaidiki, ndo hapo inakuja shida. Na expect utanielewa, na wewe una expect utanielewa, afu kumbe hatuelewani. Kwa hiyo tuelewe, tu switch kutoka kwenye uchumba tuyaache, tukiingia huku tuwe tayari kulearn mambo mapya kabisa.
Oh, asante sana tu.
Saidia.
Sawa, na nawakumbusha, nafikiri tuliita kama counseling, lakini pili ni darasa.
Ndio. Yes. Yes.
Ni darasa kwa wale ambao wako tayari kwenye ndoa, ni darasa kwa wale ambao wanajiandaa kuingia kwenye ndoa, ni darasa kwa watu ambao pia basi labda hawako kwenye ndoa ila wanaweza kusaidia kuwashauri watu wengine.
Ndio. Yes. Mm. Mm. Yes.
Ukweli ni kwamba ndoa ni shule na tunapaswa kuwa makini kujifunza, na hasa katika kusikia, basi mwisho wa siku uhalisia wenyewe ule unaoishi ndo utakuwa majibu sahihi, kwa sababu basi tunasema katika mazingira ambayo tumezungumza leo, tunapaswa tuzungumze.
Yes.
Tumesema tuzungumze sisi watu ambao sasa ni wenye mahusiano tuzungumze, lakini pili tumejaribu kupitia kwamba ni vizuri kuainisha baada ya kutambua tu kwamba mimi wito wangu ni kwenye ndoa, jiandae.
Mm. Maandalizi.
Tujiandae. Tujiandae kwa sababu atakayeingia kwenye ndoa ni wewe mwenyewe.
Ndio.
Tusiingie kwenye ndoa kama vile hatukujiandaa.
Yes.
Nimeshapata wazo kwamba mimi nataka kuoa, mimi nataka kuolewa. Kwa mimi nitakuwa na mwenza.
Mm.
Basi tufanye hivyo.
Yes.
Tujiandae ili tunapofika hapo isiwe kama surprise.
Yes.
Na kingine ambacho tumekiangalia ni basi hali ya uchumba na ndoa yenyewe.
Yes.
Tumesema uchumba ni kama watu walikuwa wanajihami.
Yes.
Kila mtu hataki kumpoteza mwenzake, anajituni kama vile yuko kwenye sehemu ambayo ni msikivu, asimuathiri, awe faida wa yule mtu.
Mwenzake. Yes.
Lakini tukiingia kwenye ndoa, kwa sababu tayari tumeshafika na sasa hicho tumeshathibitisha ule ubinadamu, tunaondoka kwenye ile hali, tunajikuta sasa tunaanza kuhisi uhalisia wetu ambao pengine mwanzoni haukuwepo.
Pata. Ndio.
Tutaendelea na kipindi hiki cha mazungumzo. Ndoa ina upana wake sana.
Yes.
Tutazungumza, tusifunge hiki kipindi.
Kabisa kabisa.
Tunakiahirisha kwa sasa mpaka wakati mwingine.
Yes.
Asante sana.
Yes. Asante sana.
This is Mbughi TV.
Habari, kazi na Sara.